Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea kukuletea yale yanayojiri kwenye meza zetu. Sisi kama taasisi ya Nitetee Foundation ni taasisi ambayo inasaidia wagonjwa ambao wamepata changamoto ya matibabu, lakini pia ni taasisi ambayo tuna kituo cha kulelea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini pia tuna chuo ambacho kinasaidia mabinti ambao aidha kwa namna moja ama nyingine wameishia katikati masomo, lakini pia tunao ambao wameweza kufaulu vizuri kwenye masomo yao na wametoka vyuoni. Kwa hiyo tunawasaidia ili baadaye waweze kujiendeleza. Chuo chetu kuna wanafunzi ambao wanajilipia, lakini pia tuna wanafunzi ambao tunawasaidia bure kabisa. Kwa hiyo wale wanaolipa tunapata chakula cha watoto na tunaweza kuwasaidia hawa ambao hawalipi. Tunaendelea kukuletea kile ambacho kinatokea, tunachokutana nacho kwenye maisha yetu ya kawaida. Sisi ni Watanzania na kusaidiana ni kitu cha kawaida. Siku ya leo niko na mtoto Grace ambaye makazi yake makubwa ni kule Karatu, lakini tulipata picha zake kutoka kwa moja ya wakala wetu ambaye anauza bidhaa za Nifo product, na alipotutumia ile picha tuliweza kuanza kumwombea kwa sababu alisema baba yake anahitaji hela kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Tuliweza kuraise tukafanikiwa kupata shilingi 700,000 na tukawa tumemtumia baba. Lakini alipopata zile hela tukaongea naye, tukamuuliza maendeleo ya mtoto, akasema kwa sasa yuko kanda ya Ziwa na yuko Bunda, na alikuja huku kwa ajili ya kumshughulikia mtoto kwa dawa nyingine, nadhani sasa ni za hebo za kienyeji. Kwa hiyo nikamwambia kama yuko Bunda sio vibaya akaweza kusogea Mwanza ili tuweze kumwona mtoto, na mtoto kama ikiwezekana aweze kukutana na madaktari zaidi, kwa sababu alisema tayari matibabu yake yalikuwa yameendelea kutoka kule KCMC, lakini mtoto bado jicho likawa linaendelea kuvimba. Kwa hiyo tuko naye, atatuelezea historia ya mtoto wake, alianzaje mpaka hapa, lakini pia tutakwenda kuongea na daktari atuambie anashauri nini kifanyike baada ya kumuona mtoto Grace. Tuingie ndani. Mtazamaji, niko na baba yake Grace hapa pamoja na Grace, lakini nimeongea naye kabla sijamleta kwenu. Kuna vitu amenieleza ambavyo kiukweli hata mimi ninasikia kama kulia machozi ya furaha baada ya historia aliyonipa huyu kaka. Lakini kwa kifupi sana, wakati ninapata picha ya Grace, alipigwa ile picha miezi miwili iliyopita, na alipigwa ile picha na wakala wangu ambaye anauza bidhaa zetu za Nifo product kule Karatu. Na baada ya kumpiga ile picha akawa hajaonana na babake Grace tena kwa huo muda wa miezi miwili. Kwa hiyo alinitumia ile picha, lakini kwa sababu nilikuwa na wagonjwa wengi sikuweza kuifanyia kazi kwa haraka, mpaka alipokuja kunikumbusha tena ndio nikaamua kumuombea hela ambayo alikuwa ameomba. Na 500,000 aliyokuwa ameomba atakuelezea ilikuwa ni ya kazi gani, kwa sababu kwa maelezo yake alikuwa ameshatoka kule Karatu akawa amekuja kanda ya Ziwa. Basi tutakwenda kuongea naye atupe historia kamili ya mtoto na mpaka hapa alipofikia mtoto anaendeleaje. Karibu sana Baba Grace, karibu Mwanza, nimefurahi kukutana na wewe, lakini pia hongera kwa kumhudumia vizuri mtoto wako. Natamani kupata sasa historia kamili ya mtoto Grace.
Kama unavyoona, kwanza mi nashukuru sana kwa msaada mlionipa kwa sababu sikutegemea. Yaani nilivyoona ile hela ulivyonitumia nilitamani kutupa simu. Sasa sikuamini macho yangu kama nitapata msaada wa hivi. Lakini nashukuru sana. Umenisaidia.
Usijali. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Hebu sasa moja kwa moja nielezee historia ya Grace, alianzaje mpaka kufikia hapa.
Historia ya Grace ilikuwa, yani ye kwenye uso ilikuja tu kitu kama kiuvimbe kidogo.
Kipele.
Kama kipele tu. Maana akawa analia mara kwa mara.
Maumivu.
Maumivu. Basi nikampeleka hospitali ya mtu binafsi. Nilipompeleka wakampima ultrasound. Wakampima ultrasound, wakamshindwa, hawakunipa jibu yoyote, nikakaa pale ndani ya siku 3. Walivyoona wameshindwa wao, wakaniambia niende KCMC. Nikamwambia sasa ndugu zangu KCMC unajua mimi kule sina mwenyeji yoyote. Na Kweli kwa kwangu nikiangalia na pia hali ya mfuko hairuhusu, mimi sina hela. Basi nikakaa kama siku mbili, nikawa nimepata hela kidogo, kitu kama 70,000. Ndo nikampeleka KCMC. Nilivyofika kule KCMC kwenyewe,
Baba Grace wewe ndo unamchokoza Grace. Wewe ndo unamchokoza.
basi nikaenda KCMC. Nilipofika pale KCMC nikachanganyikiwa.
Uvimbe ulikuwa umeongezeka au ilikuwaje?
Uvimbe umeongezeka na jicho likawa liko nje kabisa sasa. Ina maana nilifika KCMC mimi jicho la huyu mtoto likiwa nje. Nikafika pale nikaambia huyo nataka tumfanyie vipimo vya kichwa nzima. Nikaambia kichwa nzima shilingi ngapi? Nikaambia shilingi 300,000. Nikaambia jamani mimi hiyo hela sina. Akaniambia basi wewe piga simu kwa ndugu jamaa na marafiki upate hiyo hela ndo tutakapompima. Nikamwambia sawa.
Kilikuwa ni kipimo gani Baba Grace?
Ilikuwa ni CT scan ya kichwa nzima. Basi nikasema sasa hiyo hela mimi sina, nitafanyaje? Wakaniambia sisi hatuna jinsi ya kukusaidia, wewe pigania upate hiyo hela. Basi nikaambia kwa kweli jamani, kwa hali niliotoka nayo kule mimi hiyo hela ni ngumu kuipata. Nikatoka pale nikatafuta, nikauliza hivi hapa ustawi wa jamii ni wapi? Akaniambia ni pale. Sasa nikasema naanzia wapi? Mimi sielewi. Nikaenda tu vile vile.
Na kipindi hicho mamake alikuwa wapi na mamake yuko wapi hata sasa?
Mama yake mpaka sasa hivi mama yuko nyumbani Karatu. Mama yake yuko nyumbani, lakini mimi ndo naye hangaika naye mara kwa mara. Mama yupo kwa sababu mama mwenyewe ana mtoto mwingine mdogo.
Ana mdogo wake huyu Grace. Wacha.
Anaitwa Jackson.
Mko vizuri. Grace ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 2.
Ana miaka 2. Na mdogo wake?
Na mdogo wake yuko nyumbani.
Ana umri gani?
Kuna mtoto wa miaka 6, yule mimi na watoto watatu. Yule wa kwanza ana miaka 6, Grace 2.
Grace miwili.
Yule ana miezi 4.
Alafu mdogo wake? Ndio maana mama amebaki naye.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo ulipokuwa pale KCMC sasa ukaomba ustawi wa jamii, ulienda kuwaona au?
Nilienda kuwaona ndo walionipiga tafu baada ya mimi kukosa hiyo hela. Ndo akafanyiwa kipimo ya kichwa.
Akafanyiwa kipimo.
Baada ya hapo ndo hicho nikaambiwa nimpeleke sijui ni nani kwa dokta. Ndo dokta akampima, akanani, baada majibu yalivyotoka ya kwamba ni kensa alikuwa nayo, nikaambiwa tumpe, ndo hiyo wakampa chemotherapy.
Wakamfanyia ile kemo.
Walivyompa hiyo ndo hiyo ilikuwa ni za siku 3 nadhani zile dawa. Alafu baada ya hapo nikaambiwa sasa dawa zake zinaanza na nili kwamba hiyo dawa kwamba sasa hivi imeshaisha, muda wake umeshaisha, kwa hiyo hatutampa tena sasa hivi.
Kwa nini hawatompa tena walikwambia?
Kwa hiyo nenda kwanza.
Kwanza wakati wamegundua ana saratani walikuita wakakwambia nini?
Wao walinishauri walivyogundua kwamba ni saratani, alinikalisha chini akaniambia una moyo? Nikaambia moyo ninao wa kubeba kitu. Lakini wakaniambia haya basi, kama una moyo ngoja nikuambie ugonjwa wa mtoto wako. Ugonjwa wa mtoto wako ni saratani. Na issue ya saratani wewe unaijua kwamba ni ugonjwa ambayo unaweza ukapona nusu au yani nusu kwa nusu, haitapona kusema wa kupona moja kwa moja, uhakika huo hatuna. Kwa hiyo we jipe moyo. Sisi tutampa hichi, kama itarudisha huo uvimbe ndani basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, mimi nitalipokea hivyo hivyo kwa sababu sina jinsi. Na nikimwangalia yeye masaa 24 mimi machozi yananitoka. Kwa hiyo sinta nani sana kwa sababu kila nikimwangalia roho inaniuma. Kwa hiyo sina jinsi. Nikamwambia bana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo alivyomaliza hiyo dawa, hiyo kemo alivyomaliza, ndio hiyo nikapewa hiyo wiki 3 ya Rudi nyumbani, akukaa nyumbani.
Kemo. Kwa hiyo wakati unatoka KCMC unarudishwa nyumbani, mtoto bado jicho lilikuwa liko nje.
Liko nje.
Na ilikuwa ni mwezi wangapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 4.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea na historia ya mrembo Grace, Malaika Grace, mtoto mzuri sana ambaye anahudumiwa na baba yake. Nimeongea na baba yake, kuna kitu nimeona, kuna kitu nimejifunza. Ni wanaume wachache sana ambao wana uwezo wa kubeba kila alichokibeba huyu kaka. Lakini pia nikikurudisha nyuma kidogo, nimekutana na babake Asteria ambaye Asteria aliyefariki, jinsi ambavyo yule kaka alikuwa anahangaika na binti yake mpaka alipofariki. Na nimekuja tena kukutana na baba Grace ambaye alikwenda hospitali akaambiwa una moyo wa kubeba. Na unajua unapokuwa na mgonjwa daktari akakuuliza una moyo, lazima uwe na mshtuko. Kwa hiyo aliambiwa mtoto wake ana saratani ambayo kupona ni nusu na kufariki ni nusu. Sijui alilipokeaje. Baba Grace, ulilipokeaje baada ya daktari kukwambia mtoto wako ana tatizo la saratani?
Nilipokea hivyo hivyo, nikasema wewe niambie tu hamna shida, nitajikaza tu hivyo hivyo. Kwa hiyo akaniambia mtoto wako anauguliwa na saratani. Nikamwambia basi hamna shida, nitalipokea hivyo hivyo, kwa sababu ndo kitu ambaye Mungu ameshakiumba, mimi sina jinsi, maana yeye ndo anayeweza kila kitu.
Na nikuulize swali, baada ya kuambiwa mtoto ana saratani, akafanyiwa ile kemo ya kwanza, uliondoka KCMC lini kurudi nyumbani na mtoto alikuwa na hali gani?
Niliondoka siku
Yaani mwezi wa ngapi?
niliondoka mwezi wa 4.
Na mtoto alikuwa na hali gani?
Niliondoka naye akiwa bado anaumwa, hali iko vile vile, jicho liko nje, hivyo hivyo. Nikaondoka naye nikakaa naye mpaka hiyo wiki 3 ya kurudi KCMC. Ilikuwa nimerudi mwezi wa 6 tarehe, nilirudi mwezi wa 6 tarehe 6.
Okay. Ulirudi tarehe 6 mwezi wa 6 KCMC. Jicho lake bado lilikuwa liko nje au lilikuwa limerudi?
Liko nje.
Bado lilikuwa nje vile vile.
Vile vile.
Uliporudi walikuambia nini?
Nilivyorudi wakaniambia bana, huyo mtoto hatutaweza kumpa nani kwa sababu yeye pressure zake ziko juu sana. Kwa hiyo hapo kuna mawili. Maana kwa hiyo tukimuongezea na hizi dawa huwa ni kali sana, na huyo bado ni mdogo. Kwa hiyo jaribu kukaa naye. Sasa mimi nikasema sasa nitafanyaje, nitakaa naye vipi huyu mtoto kila siku ananisumbua. Na kuna saa analia kama unavyomuona, kuna saa analia kama
Maumivu. Kipindi kile ambacho jicho lilikuwa nje.
hata sasa hivi kuna saa ikifika ndo kama hivi unavyoona.
Anakuwa na maumivu.
Kwa hiyo nikaona nakaa naye hivyo hivyo, saa zingine naenda kazini, naenda kwa shida sana. Nikienda labda mara nikienda kutafuta riziki hapa na pale, kuwa nashindwa, saa zingine moyo unaniuma, inabidi niende nyumbani.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi maalum cha kusema inaniingizia kipato kikubwa, hakuna. Yaani kipato changu kama nilivyokuambia hata kwenye simu.
Okay. Mtazamaji, mtoto analia, kwa hiyo tutapata break kidogo halafu tutarudi.
Njoo mtoto.
Mtazamaji, tunaendelea na Baba Grace. Naona wakati amesema akiwa analia kuna anampa hiyo dawa anatulia. Nimepata surprise, ameweza kuingia kwenye begi lake akatoa Nifo Miracle chai pamoja na mafuta ya mlonge. Ehe, unachompa hiki ni nini umechanganya?
Hichi ni zile chai huwa ndo nampatia akianza kulia. Na hizi chai aliyonipa ni yule dada ambaye alimpiga Grace picha, ndo jicho likiwa nje hivyo hivyo, ndo nikaa huwa akilia kama hivi nampatia kama hivi unavyoona, nampa anatulia, ndo kama unavyoona.
Kipindi kile jicho likiwa nje?
Kwa hiyo hii ni kama
Ulianza kumpa hizi chai lini na umeshatumia makopo mangapi?
mpaka sasa hivi nimetumia makopo mawili. Na Grace unaona kidogo anaendelea vizuri, sio mbaya. Huwa anatulia kidogo, nikimpa tu anatulia, anasahau maumivu kidogo.
Baada ya kuanza kumpa hizi hebo zilichukua muda gani jicho lake likaanza kurudi ndani?
Ilikuwa kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Na kwa nini ulitoka Karatu ukaja Bunda?
Nimekuja Bunda kwa sababu mtu aliniambia kwamba anaweza kapata hiyo nani, anaweza kapata dawa ya ikamaliza huo uvimbe na mtoto akakaa sawa.
Okay. Aliponiambia yuko Bunda na kanieleza scenario nzima, nilimstopisha nikamwambia asifanye chochote. Aje hospitali hapa Mwanza kwa sababu Bunda na Mwanza ni karibu kuliko Bunda na Arusha. Aje Mwanza ili tumuunganishe na madaktari wa hapa, wamwangalie mtoto na watamshauri nini cha kufanya, kwa sababu moja kwa moja nilihisi kama zile dawa ambazo ataenda kupewa kule zinaweza zikamletea mtoto madhara mengine makubwa. Kwa hiyo alifunga safari akaja Mwanza. Na alipofika Mwanza amepokelewa hapa Gramba na daktari amemwona mtoto, amemfanyia vipimo. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu nyingine. Leo tutakwenda kufanya baadhi ya vipimo ambavyo daktari ameshauri. Lakini kwa mimi ambaye nimeuguza wagonjwa wengi wenye shida ya saratani, kiukweli namuona Grace anaendelea vizuri. Tuendelee kumwombea. Nitakwenda kuongea na daktari. Mtazamaji, hapa niko na daktari mmoja ya madaktari wa hapa hospitali ya Gramba, ambayo ni hospitali imekuwa ikitusaidia sana kwa kweli, kwa sababu kama unavyojua hospitali za private gharama kidogo inakuwa kubwa, lakini mkurugenzi wa hospitali hii ni moja kati ya wanaharakati kama ambavyo sisi tunafanya, na amekuwa akinisaidia kwa kiasi kikubwa, haswa masuala ya kulaza na dressing na vitu kama hivyo, amekuwa akinifanyia kwa bei ambayo naweza nikafanyiwa kwenye hospitali zetu za serikali. Niko na daktari, atatuambia wamempokea mtoto na wamemwonaje. Dokta, kwanza nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi yenu nzuri. Naomba uniambie umempokea mtoto Grace na unaona nini na unashauri nini?
Ilikuwa ni jana nimempokea mtoto anaitwa Grace Pasco kutokea Bunda. Ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku. Tulimpokea kulingana na hali yake ya mtoto. Tulipomuona tukafanya baadhi ya vipimo vingine kulingana na ule uvimbe tena umerudi kwa mara ya pili. Ni vizuri akaenda tena kufanyiwa CT scan na MRI. Kwa hiyo vipimo hivyo vitakapofanyika hivyo ndo vitatupa mwanga zaidi wa kwamba hiyo saratani imefika sehemu gani. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni vizuri zaidi na itawapa mwanga mkubwa na maspecialisti kuweza kudecide kwamba jinsi ya kuweza kumfanyia au kumwanzishia chemotherapy au operation kama inawezekana, unaweza kumfanyia kulingana na ile stage ambazo utakazoziona.
Nakushukuru sana dokta, na pia nitafuata utaratibu ambao mtatupatia, japokuwa vipimo ambavyo mnataka afanyiwe ni gharama. Kwa hiyo ninaamini kwa wale mnaotutizama ambao mnatufuatilia hamjawahi kutuacha, basi ninaamini mtakwenda kuungana nasi, kusaidiana nasi ili mtoto Grace aweze kufanyiwa vipimo. Na kingine, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kama nisingemuwahi babake alikuwa anaenda kumfanyia dawa za mitishamba ambao zingeweza zikamuongezea maradhi au zikamletea shida nyingine kubwa zaidi. Basi kutokea hapa sitakuwa na la ziada, tutarudi tena kwenu kuwapa majibu ya mtoto Grace. Kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye vipimo ambavyo atakwenda kufanyiwa kwenye kituo cha Mbijiwe. Shukran, ulikuwa nami Dr. Flora pamoja na kakangu Ezra.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.